Naam, ni wakati mwingine ninapokukaribisha katika kipindi kingine cha kujifunza miradi, ujasiriamali na maendeleo. Ni mkufunzi wako Peter Mkufya nikikualika sana katika kipindi kingine na mada nyingine tujifunze kuhusu miradi, ujasiriamali na maendeleo. Na leo mada ambayo iko mbele yetu ni aina za miradi. Leo tunajifunza aina za miradi. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia vipindi hivi, juma lililopita tulijifunza jinsi ya kugeuza biashara yako iwe mradi. Japokuwa kufanya biashara ni kitu kizuri, lakini kufanya mradi ni kitu kizuri zaidi. Kipindi chetu cha leo tunapojifunza aina za miradi, nilipenda ufahamu kwamba Tanzania tuna mawazo ya miradi zaidi ya mawazo milioni 62. Na duniani kote tuna mawazo ya miradi zaidi ya mawazo bilioni 8. Sasa ninapokupa aina za miradi leo, nilipenda utambue kuwa kuna mradi wa maisha yako na kuna miradi hii ya kawaida. Mradi wa maisha yako ni ule ambao unahusisha vipawa, unahusisha karama ambazo unazo, na hii nitaiongelea kwenye vipindi vitakavyofuata. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana kati ya mradi wa maisha yako na hii miradi ya kawaida. Leo tunaangalia aina za miradi. Tunapozidi kusonga mbele, tutajifunza zaidi namna ya kutambua mradi wa maisha yako. Sasa zifuatazo ni aina za miradi ambayo unaweza kufanya. Nakumbuka mwalimu wangu alinifundisha akaniambia kwamba katika dunia hii chochote unachokifanya kitakuletea fedha ikiwa utakifanya kwa ubora wa hali ya juu. Sasa hapa ninachotaka kusisitiza ni kwamba usichague aina ya mradi kwa kuuliza kwamba au kwa kusukumwa na kigezo kimoja cha fedha kwamba ni mradi upi unalipa zaidi kuliko mradi mwingine. Hiyo inaweza ikawa sio njia njema sana ya kuchagua aina ya miradi. Ninakumbuka nilipokuwa chuo kikuu, kozi yetu ni miongoni mwa kozi ambazo pale chuoni zilikuwa zinaonekana hazina ajira. Na wanafunzi wengi wakiingia chuoni wanapenda kuuliza ni kozi gani ambayo inalipa sana. Mwaka wetu wa mwisho pale chuo kikuu, 40% ya wanafunzi tulipata ajira. Na mwaka uliofuata wanafunzi walioingia wengine waliongezeka kwenye kozi yetu sisi kwa sababu waliona kile ambacho kilitokea kwenye mwaka wetu. Lakini kabla ya hapo kozi yetu ya kilimo mseto, yani agriculture general, kipindi hicho ilionekana haina mvuto kabisa ukilinganisha na kozi nyingine ambazo walisoma wenzetu. Kwa hiyo hali ilibadilika. Sasa unapochagua aina ya miradi ambayo utaisikia, usisukumwe na fedha. Fedha itakuja tu. Fedha itakuja. Na tangu kipindi kile mwalimu alivyonifundisha mpaka leo naamini kwamba tufanye kwanza kitu ambacho tunakiweza na tunajua tutakifanya kwa namna ya tofauti. Tutakwenda extra mile. Yaani tutajiongeza na tutajitoa wazima wazima kwenye hicho kitu ili kuongeza ufanisi na ubora na kwenda kwenye hatua nyingine mpya ambayo sasa hivi dunia inaita hatua ya value innovation. Hatua ya value innovation ni hatua ambayo mtu hawezi kuiga kile ambacho unafanya na inapunguza sana ushindani usiokuwa wa msingi. Watu wengi wanaofanya miradi ya kuiga na kufanya wanaangukia kwenye changamoto ya ushindani. Lakini tunapokwenda katika level ya juu ya value innovation, tunapunguza sana ushindani. Sasa ni vitu gani vichache pengine vinaweza kuwa kama dondoo za kukusaidia wewe kuchagua aina ya mradi, ukiachia mbali fedha? Najua viko vingi na wewe utachunguza ni vitu gani unavitaka, lakini hapa nimekuwekea vitu kama vitatu vinne. Cha kwanza, angalia unajisikia mvuto na una mapenzi na mradi gani. Hata kama huo mradi utakaa kipindi kirefu bila kukupa fedha, lakini angalia kwanza unasikia unavutwa na nini? Ni mradi gani unaokugusa wewe katika moyo wako? Unasikia mapenzi kabisa. Hata kama fedha hazipo, lakini mradi huo unakuvutia. Hilo jambo la kwanza litakalokusaidia kujua mradi ambao utakusaidia na utafanya vizuri. Jambo la pili Ni vyema uangalie mradi ambao unagusa maisha ya watu, kwa sababu duniani tumeumbwa kusaidiana. Ukiangalia tangu enzi za wazazi wetu kina Adamu na Hawa mpaka leo, binadamu tunategemeana sana. Na ndio maana kila mtu anaweza hiki, huyu hawezi hiki, huyu anafanya hiki, huyu anafanya kile. Kwa hiyo tunapoanzisha hii miradi lazima tuangalie kwamba itawasaidia vipi binadamu wenzetu. Hilo ni jambo la msingi sana. Na kigezo kingine unaweza ukaangalia kwamba je, mradi unaofanya unaendana na imani yako, imani ya Mwenyezi Mungu, imani ya Baba yetu aliye mbinguni, au ni mradi ambao unakinzana na mapenzi au na sheria za dini, katika maana ni mradi unaoendana na mambo ya dhambi dhambi hivi. Natumaini hapo utanielewa, sitaki kwenda sana ndani. Lakini lazima ufanye mradi ambao unakupa peace of mind, na kwa sababu duniani tunapita, basi ufanye mradi ambao utakusogeza sogeza kwenye ufalme wa Mwenyezi Mungu, kutegemeana na imani ambayo wewe unaisadiki. Dondoo nyingine ambayo ni nzuri ni mradi ambao unaendana na sheria za nchi, kwa sababu huwezi ukafanya mradi au ukachagua mradi ambao unakinzana na sheria za nchi, itakuwa ni changamoto. Sasa hebu tuende moja kwa moja kwenye aina za miradi. Mradi wa kwanza ambao unaweza ukafanya ni kuanzisha bustani za mboga mboga katika kaya mijini kwa kutumia teknolojia ya rahisi za matumizi ya eneo dogo ili kukuza uchumi na afya za wanakaya. Sio kama umenielewa? Kuanzisha bustani za mboga mboga katika kaya mijini kwa kutumia teknolojia rahisi ya matumizi ya eneo dogo. Umeona hivi sasa unaweza ukatumia chupa za plastiki hizi, unaweza ukatumia mifuko. Kwa hiyo katika majiji makubwa kuna changamoto ya eneo, lakini bado wale watu wanahitaji kupanda mboga na kuwa na bustani ili wale kitu ambacho wanajua kimepandwaje katika maana ya afya zao. Sasa hapo unaweza ukaweka malengo mengi madogo madogo. Kumbuka ukiwa na mradi kama huu, kama utaamua kila Jumamosi kutembelea kaya moja, basi ile kaya katika maana ya baba, mama na watoto, kama wazazi watakuwepo, watakuwa wanapata fursa ya kuona unavyopanda na unavyoanzisha. Kwa hiyo utakuwa pia unafanya knowledge transfer, yani unawaelimisha wale watoto na watu wa kaya namna ya kuanzisha bustani hizo, na baada ya miezi mitatu mpaka mitano watakuwa na wenyewe wamepata elimu, na ukiondoka unapokwenda kwenye kaya nyingine, wale watu wataendelea kufanya huo mradi wa bustani na mboga mboga. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuwa na pakeji yako ndogo, pakeji ya mbegu, pakeji ya eneo utakalopanda, pakeji ya madawa kidogo, na zile gharama utazungumza aidha na wafadhili au na kaya kama inaweza ikachangia ili kusudi uweze kuanzisha mradi huo. Kwa hiyo hapo utakuwa unaona, utaunda pia umoja, ukiamua unaunda umoja wa mboga mboga wa watu wa mjini katika kaya. Naona? Na hii inaweza ikawasaidia pia soko kwa namna moja au nyingine. Mradi wa pili ni utengenezaji wa mbolea kwa kutumia mabaki ya chakula na uchafu unaoyeyuka ambao ni digestible. Kuna uchafu ambao hauyeyuki na uchafu ambao baada ya muda unaoza. Na tuna takwimu kwamba katika kaya kila siku unakuta kuna asilimia kati ya 20 hapo mpaka 30 ya uchafu wa vitu ambavyo vinatokana na vyakula, matunda, yani hizi ambazo ni digestible. Unaweza kuzitumia hizi na kutengeneza mbolea na ukafanya biashara. Mradi wa tatu, unaweza kuanzisha mradi wa kutengeneza nishati kwa kutumia kinyesi cha ng'ombe kwa ajili ya maendeleo ya jamii za wafugaji. Jamii za wafugaji wanafuga ng'ombe wengi, na ni sehemu ambapo utapata kwa wingi sana malighafi au kinyesi cha ng'ombe, na unaweza kuanzisha mfumo mzuri tu wa biogas ambao utasaidia kaya hizi kupata umeme na hivyo kuchochea watoto kujifunza katika maana ya mwanga, katika maana ya kupikia na kadhalika. Mradi mwingine wa nne, unaweza kuanzisha mradi wa mtandao wa kina mama kwa kuelimisha jamii juu ya matumizi ya nishati salama ya jua. Kwa hiyo unaweza ukaanzisha Women Solar Network, mtandao wa kina mama wa kuelimisha jamii juu ya matumizi ya nishati ya jua. Na hapa pia kwa sababu mtakuwa mnaelimisha, pia mtakuwa mnauza nishati za jua. Na nishati za jua ni salama, Na kwa kuwa kina mama ndio wanaotunza watoto majumbani, bila shaka kupata nishati ya uhakika wa mwanga wakati wote ni jambo zuri na utaungwa mkono sana katika taifa na duniani, kwa sababu nishati hiyo ni salama kweli kweli. Mradi mwingine, unaweza kuanzisha mradi wa kuimarisha na kuboresha mawasiliano kwa wanavijiji wanaoishi katika mazingira magumu, ili kukuza uchumi wao. Jamii zetu za vijijini, na nikizungumza kijiji hapa naongelea kile kijiji alafu unakwenda kwenye kitongoji. Naona, yaani unafika kijijini pale, lakini unatakiwa utoke kijijini uende kilomita nyingine 10, 15, 20, ukutane na watu ambao wana changamoto za mawasiliano. Yaani mtu anaweza kukaa mwezi, miezi miwili hajui, hana taarifa wala hana simu. Sasa watu wa namna hii tunahitaji, unaweza ukapeleka mradi wa kuimarisha na kuboresha mawasiliano ili kukuza uchumi wao. Na baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukafanya, unaweza kuwawezesha au kumobilize fedha, kufanya harambee, ukaenda na kapackage ka aina ya simu. Simu nyingine zinakuwa na redio, zinakuwa zinachajiwa kwa kutumia nishati pia ya jua. Kwa hiyo utaona watapata simu, watapata chaja za sola. Kwa hiyo utakuwa umewafungua hivi, na hawa baadaye unaweza ukaunda vikundi vyao wakaweza kuwasiliana wao kwa wao na wakapeana taarifa. Sasa kwa sababu taarifa ni nguvu, information is power, wataendelea kupata mambo mengi zaidi ambayo wanayahitaji kupitia taarifa hizo ambazo umewasaidia. Mradi mwingine wa sita ambao unaweza ukaufanya ni mradi wa vituo rahisi vya mafunzo ya kompyuta kwa vijana wa vijijini. Kwa sababu vijana wetu wale wa vijijini wa ndani zaidi wanapata changamoto sana kupata mafunzo ya kompyuta. Na dunia ya leo bila kuelewa na kufahamu matumizi ya kompyuta, kwa kweli kuna changamoto nyingi sana. Na pengine hii inachochea pia vijana wengi kuhamia mijini kwa sababu wanaona wenzao wa mijini wanajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa mfano ukichukua kompyuta zako za mezani, hata kompyuta 5 tu desktop, na ukapata solar panel ya wati 100, ukapata na betri yako ya solar ya ampere hour 900, unaweza ukaendesha kompyuta zako 5 vizuri kabisa kwenye kituo kimoja kijijini, na vijana wakajifunza pale na wakapata paka vyeti vyao. Kwa hiyo inaweza ikapunguza pia wasikimbilie mijini, kwa sababu huduma za mijini na kule kijijini pia wanazipata, na utakuwa umeongeza ufanisi katika kazi zao. Huwezi ukaamini kuna maeneo ambapo ili uchape barua moja kwenye kompyuta, uittype na kuiprint, unahitaji kupanda basi na ulipe nauli, kisa umeenda kuchapa barua moja. Sasa miradi kama hii itakuwa imeleta tija katika maendeleo. Mradi mwingine namba 7, unaweza kuanzisha mradi wa matumizi ya wanyamakazi katika kilimo biashara, maksai. Na ambacho unaweza ukafanya kwanza ni kujenga mtandao wa wafugaji, au ukajua minada ambapo wanauza hizi ng'ombe, na ukatengeneza vituo vya ufundishaji wa wanyamakazi. Na bahati nzuri maeneo mengi ambao wafugaji wapo, kuna mtu mmoja au wawili ambao wanajua namna ya kufundisha hawa wanyamakazi. Na ukishajua idadi au ukijenga mtandao na wafugaji na ukajua idadi ya minada na ukaanzisha vituo vyako katika wilaya au kata ambayo unaifikiria, unaweza ukaendelea sasa kutafuta wafadhili. Kwa sababu gani? Kwanza, wanyamakazi watakusaidia kupunguza manpower au kupunguza nguvu ya binadamu kazini, lakini pia ni nishati nzuri ya uzalishaji au ya utendaji kazi shambani, kwa sababu haitumii mafuta bali inatumia tu nguvu za kawaida na ina faida nyingi, na ni teknolojia ambayo inapatikana pale pale. Kwa maana hiyo haina gharama ya uendeshaji kama ambavyo tunaongelea zana nyingine za kilimo vijijini. Kwa hiyo anaweza pia akatumia maksai au hao ng'ombe kwa kufanya kazi za shamba, lakini ni wazi mwisho wa siku wale ng'ombe wanaweza kugeuka kuja kuwa chanzo cha kipato kama akiamua kuwauza. Mradi huu tumefanya zaidi ya miaka 8 katika mikoa ya Shinyanga, kule Chunya, tumefanya Manyoni, tumefanya Singida, tumefanya Kahama na maeneo ya Katavi na kule Mpanda. Kwa ni mradi ambao kwa uzoefu wangu ukiwekewa nguvu unasaidia.
Lakini ni kweli kwamba unapotumia mashine kama matrekta na namna hiyo, kazi inakuwa nyepesi zaidi, lakini pia gharama ya vifaa hivyo ni kubwa sana. Japokuwa ni matamanio yetu matrekta yatumike, na ni mradi mwingine ambao unajitegemea kwamba unaweza kuwa na mradi wa matrekta au pawatila na watu wakazitumia katika vikundi vyao, kuzikodisha, kulimia maeneo yao, na ukawa unazunguka kikundi hiki kikitumia siku fulani, unahamia kikundi kingine, kikundi kingine, kikundi kingine. Sasa wanyamakazi tofauti tu ni ndogo kwamba wenyewe hawana gharama za uendeshaji, ukiachia mbali kula majani na maji ya kunywa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ni miradi ambayo unaweza ukafanya. Mradi mwingine namba 8, mradi mwingine namba 8. Unaweza kuanzisha mradi wa kupima na kutibu afya za watu majumbani. Mradi wa kupima na kutibu afya za watu majumbani. Yaani kutoa huduma za afya, za kitabibu za afya. Mataifa ya wenzetu walioendelea, na pengine mmesikia wenzetu wana mfumo wa kutembea kwenda majumbani, na unakuta kuna watu kama ambavyo mmesikia wanaitwa family doctor. Familia moja inakuwa na daktari wake kabisa. Najua hapa Tanzania kwa baadhi ya familia wameshaanza, lakini familia nyingi za pembezoni bado. Na utakuta kijana ametoka chuo kikuu anatafuta ajira. Hii ni kazi ambayo unaweza ukafanya na ikakusaidia sana. Na unafanyaje? Ni kwa urahisi tu. Unachotakiwa kufanya, unaweza ukapitia kwa viongozi wa serikali ya mtaa. Naona utapata idadi ya wakazi katika mtaa husika na katika kata yako. Unaona? Kwa hiyo unachofanya, unaunda mfumo wa huduma yako. Unataka utoe huduma gani? Ni kwa wiki, ni kwa mwezi. Unaomba kibali, unapita katika kaya, unagonga hodi, unakaribishwa, unaanza kuzungumza. Hakuna familia ambayo utakwenda kuzungumza nao na utawaambia wewe ni daktari, unatoa cheti chako, na kinaonekana kweli wewe ni daktari ambaye umeidhinishwa na serikali, na ukachukua namba zao na kuambia mimi nataka nitoe huduma kwenu. Mkipata tatizo namba yangu ni hii, tuwasiliane. Hakuna kaya ambayo itasema hapana. Wengi watasema tunataka huduma hii, tunataka huduma hii. Na sasa wewe utaangalia namna ya kuwa na usafiri rahisi ili uweze kubeba sample zako, kubeba dawa. Ikiwezekana ukifika pale unapima vitu vya haraka haraka vile muhimu, na vitu vingine unaweza ukaondoka navyo ukavifanyia kazi hospitalini na ukawarejeshea. Sasa unaweza kutafuta wafadhili kwa baadhi ya maeneo ya vijijini au mijini na ukasaidiwa fedha, au ukaanza mwenyewe kufanya fundraising ya mradi wa namna hii na watu wakakuelewa. Na pengine ukiona kuna changamoto unaweza ukaanza kwa kufanya pilot. Sio lazima uanze kwa skeli kubwa kwa mara moja. Unaweza ukaanza kufanya pilot, na siku zinavyokwenda na unavyoangalia mwitikio wa watu ukajua kwamba je, ni wapi pa kuboresha au ni wapi pa kupunguza taratibu taratibu jinsi siku zinavyokwenda. Sasa nataka upate mapumziko tu kidogo ili nirejee tuweze kuendelea na aina za miradi. Asante. Naam, karibuni tuendelee na sehemu yetu nyingine, sehemu ya mwisho ya aina ya miradi. Nikisema sehemu ya mwisho simaanishi sehemu ya mwisho ya idadi ya miradi. Kama nilivyosema, tuna miradi mingi sana. Tuna miradi hapa Tanzania katika maana ya mawazo ya miradi. Tuna mawazo ya miradi zaidi ya mawazo milioni 62. Na tutaendelea kuyadadavua haya mawazo ya miradi hapa mpaka kila mtu atapata mradi ambao anaweza kuufanya. Ndio maana ni muhimu sana kuendelea kufuatilia vipindi hivi ili kati ya hii miradi milioni 62 uhakikishe unapata mradi wako mmoja wa kuanzisha ili maisha yaweze kwenda vizuri. Sasa mradi wetu namba 9, mradi wetu namba 9. Unaweza kuanzisha mradi wa kupunguza idadi ya watoto au kuondoa kabisa mradi wa kupunguza au kuondoa watoto wanaoishi katika mazingira magumu.
Na hii ni miradi ya kawaida na imekuwa ikifanyika. Lakini lengo lako hapa ni nini? Mara nyingi unataka kutoa elimu kwa vijana juu ya maisha ya ndoa, kwa sababu zipo takwimu zinazoonyesha kwamba changamoto za ndoa ndio zinazopelekea watoto hawa kwenda kujikuta wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo ni vizuri wanandoa wapate mafunzo ya kutosha wangali vijana ili waimarike. Sasa hili linakuwa ni lengo lako dogo dogo. Lakini lengo lingine, unaweza kutoa elimu ya kiuchumi, elimu za kiujasiriamali, elimu za miradi kwa wanandoa, kupitia makanisa, kupitia misikiti, kupitia vikundi vya kina mama vya maendeleo. Wanandoa wanapojengewa uwezo wa kiuchumi katika hali fulani hivi, inapunguza pia changamoto za wanafamilia, kwa sababu umasikini ni miongoni mwa sababu ambazo tafiti nyingi zinaonyesha unapelekea pia ongezeko la watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo unaweza pia ukatengeneza mtandao wa wanandoa ili waweze wao kwa wao kujengeana uwezo na kutiana moyo wanapopata changamoto. Unaweza kuunda mtandao pia wa kuunganisha viongozi na vikundi vya wanasheria, vikundi vya kiuchumi, vya kiutamaduni au vikundi vya viongozi wao wa kidini, ili waweze kubadilishana mawazo na kupata sehemu ya kupumulia. Wanasema mtu akiwa amepata mzigo au amepata mawazo magumu sana, aweze kupata sehemu ambayo anaweza akashirikisha wenzake, au akajengewa maarifa ya kuelewa kwamba safari yako unayokwenda ya kilomita 1000, njiani barabara huwa inabadilika, inakuwa namna hii, ili hata barabara ile ikibadilika aweze kujua ni jambo la kawaida, asione kwamba anakutana na kitu ambacho si cha kawaida. Sasa haya ni malengo madogo madogo ya mradi wako mkubwa wa kupunguza au kuondoa kabisa idadi ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Mradi namba 10, unaweza kuanzisha mradi wa kuboresha afya za wanafunzi mashuleni. Wanafunzi wetu au watoto wetu wanaweza kuingia shuleni, hasa katika shule ambazo hazina mfumo wa kula shuleni. Shule ambazo hazina mfumo wa kula shuleni, watoto wanaingia asubuhi kuanzia saa, ametoka nyumbani labda saa 12, aidha ameonja kidogo chochote kile au hajapata, anafika shuleni, anaambulia vitu tu vya kugusagusa, na anatakiwa arudi nyumbani, na anarudi labda mchana au alasiri au anarudi jioni. Lakini watoto hawa katika mazingira hayo wanakutana na mboga za majani kwa wiki mara ngapi? Wanakutana na matunda mara ngapi kwa wiki? Kwa hiyo pia unaweza ukawa na kamradi kako ambako kanawalenga tu wanafunzi wa mashuleni hawa, hasa katika huu umri wa kukua ambao watoto wanahitaji sana lishe. Na unachotakiwa kufanya sasa wewe, unakwenda siku ya mkutano mkuu wa wazazi pale shuleni, unawasilisha andiko lako vizuri na unaonyesha nia yako ya kuboresha afya za wanafunzi na namna ambavyo utafanya. Kisha utawasiliana na afisa maendeleo katika kata yako ile, au wilaya, afisa elimu wa wilaya wa kata, bwana afya yuko pale. Hao wote watakusaidia namna ya kuboresha nia yako ya mradi wako na utapata baraka zao. Ni wazi kwamba katika wazazi wapo ambao watakubali na wapo ambao wana uwezo. Hapa huwezi ukakosa mtu ambaye atakushika mkono na kusema hili wazo ni zuri na hebu tuliunge mkono. Sasa nimekupa tu dondoo hizo, lakini naona tuna changamoto ya watoto wetu mashuleni, Tuna changamoto. Nikisafiri huko na huko mikoani, unakuta kabisa barabarani mtoto anatembea karibu kilomita 3 hivi au zaidi, mpaka unajiuliza huyu mtoto sasa mbona huko anakotoka sioni nyumba na huko anakokwenda sioni shule, lakini mtoto yupo pale katikati, unaona? Sasa mtoto namna hii wakati mwingine hakutani na maji ya kunywa, hakutani na matunda, na huko shuleni hatuna uhakika kama maji atakutana nayo. Lakini kwa kupitia haya mawazo ya miradi ndio hapo tunaweza sasa kuleta solution. Na kama nilivyosema katika mada zilizopita, moja ya mambo muhimu sana ya miradi, hakikisha unakuja na mradi ambao unaleta solution. Unaleta solution. Na ndio maana utaona wenzetu ambao wamefanikiwa sana duniani, miradi mingi ambayo wameanzisha inajibu changamoto zetu. Hii leo mvua inaweza ikanyesha, lakini simu yako inaweza kukusaidia kabisa kununua umeme, Unaweza kufanya malipo mbalimbali, unaweza ukaita usafiri. Project na program kama za namna hii zinakuwa solution katika maisha mbalimbali ambayo au changamoto mbalimbali ambazo tunazipitia. Mradi mwingine namba 11 ambao kwa leo nitaishia hapo ili tuweze kupata mapumziko na kukutana tena kwa ajili ya miradi mingine mingi kipindi kijacho, ni mradi wa kupunguza tatizo la ajira katika wilaya au mkoa ambao unaishi. Hapo ulipo katika wilaya yako, katika mkoa wako, unaweza kuchangia vipi au kuanzisha vipi mradi wa kupunguza tatizo la ajira? Kwa mfano, unaweza kufikiria aina ya bidhaa, na ukifikiria aina ya bidhaa unaweza kuizalisha au ukainunua kwa wingi kutoka eneo jingine au nje ya nchi kama unaweza. Ukiwa na bidhaa yako ukaipaki vizuri, kama umevuna au umezalisha katika ni mradi wako uwe ni wa mayai, uwe ni wa kuku, uwe ni wa sungura, uwe ni wa nini, bidhaa unazozalisha ukishazipaki vizuri, unaweza kusajili vijana, wawe ni wa kiume au ni wa kike, ukawafanyia mafunzo na mkakubaliana, kwa sababu wao wana nguvu lakini hawana ajira. Wewe una bidhaa lakini unahitaji rasilimali watu waweze kwenda kuziuza hizo bidhaa. Ukisha waelimisha namna ya kufanya, namna kubaliana kwamba kila kitu kimoja atakachouza, kila unit moja atakayouza, kuna asilimia utampa yule mtu. Swala la kupata asilimia katika bidhaa au huduma ni swala ambalo ni la kawaida, na hata makampuni makubwa ambayo wewe huwezi ukaamini, hata miradi mikubwa ambayo inaendelea, watu wanachukua asilimia, na ndio maisha yanavyokwenda ya asilimia. Unatuma fedha benki hii, unatuma fedha nje ya nchi, kuna malipo utalipa pale, utalipa pale katika asilimia fulani. Ukichukua mkopo kuna asilimia ya gharama, interest rate ambayo inawekwa pale kwenye mkopo wako kutegemea na kiwango cha fedha unachochukua. Sasa hii ni faida kwa taasisi za kifedha, lakini pia kwa makampuni makubwa yanayojishughulisha na huduma mbalimbali. Kwa hiyo usione ni shida kuanzisha bidhaa yako au huduma. Unakuwa na huduma nzuri, unatafuta vijana ambao wanaweza kuitangaza hiyo huduma na wakakusaidia kutafuta soko la huduma yako, na kila mtu anapopata mteja wa ile huduma katika huu mradi, basi kuna asilimia utatoa. Utaona ukipata vijana wanaopenda, waliofundishwa vizuri, wanaamka asubuhi mapema, wanakwenda kwenye maeneo ambayo huduma yako itahitajika, kama ambavyo nilifundisha kwenye mbinu za kuongeza mauzo. Unatumia zile mbinu sasa za kuongeza mauzo, unakwenda kutafuta soko. Ukitumia ile mbinu ya kitaasisi, au ukitumia mbinu ya value innovation, ukitumia mbinu ya kutengeneza nafasi mpya ya soko, new market space, utapunguza sana ushindani na bidhaa yako itanunuliwa na hawa vijana watapata faida. Mimi nakumbuka kuna kipindi nilikwenda kutangaza bidhaa za sola. Na nilikuwa sina uwezo wa kununua hizo sola, kwa hiyo nilikuwa sina mtaji, lakini nilishiriki na kampuni moja ambayo inaagiza solar panel kutoka nje ya nchi, na nilikwenda nikatangaza, nikapata soko, nikawaunganisha wale, na soko lilifanyika tu zuri, na nikaondoka na asilimia yangu nzuri sana siku ile, na nikaenda nika mapema tu kwenye saa 5 nikawa nimeshaingiza fedha ambayo kiukweli unaweza ukaipata kama mshahara wa miezi miwili, nikaingiza kwa siku moja tu, kwa kupata namna nzuri ya kufanya masoko na kuuza. Kwa hiyo utaona miradi ya namna hii inapunguza sana tatizo la ajira. Na kwa sababu wengi ambao wanapata changamoto ya ajira na wanashindwa kuanzisha biashara, wengi wao ukiwauliza watakwambia tatizo ni mtaji. Japokuwa vipindi vinavyozidi kufuata nitatoa darasa kwamba sio kweli kwamba tatizo la ukosefu sio kwamba tatizo la kushindwa kujiajiri, tatizo sio mtaji fedha. Tatizo sio mtaji fedha, kwa sababu nina ushahidi, nina takwimu na nina tafiti nimefanya. Unaweza ukapata mtaji fedha kwa namna ambavyo unahitaji, lakini ukikosa mambo fulani hivi ambayo tutayazungumza, ile fedha yote itapotea kabisa, na ndio utakaa kitako ukijua kwamba kweli ukatambua kabisa kwamba kweli tatizo ilikuwa sio mtaji fedha, kumbe tatizo lilikuwa ni maarifa, na ningepata maarifa kwanza, badala ya kuwekeza milioni 5, ningewekeza milioni 1. Na pengine ningepata maarifa, badala ya kununua smartphone ya 250,000 ningenunua simu ya kawaida ya shilingi 50,000, alafu shilingi 200,000 ningeanzisha mradi wa matunda, ningeanzisha mradi wa kukanga karanga, au ningeanzisha mradi wowote wa kilimo kwa shilingi 200,000 yangu, badala ya kununua simu janja ambayo kila baada ya wiki itahitaji kulishwa chakula cha shilingi 2,000 au cha shilingi 3,000 ili niweze kuwasiliana, ili niweze kwenda kwenye mitandao ya kijamii. Sasa haya yanahusiana na maarifa. Kwa nini huyu ananunua smartphone 250,000? Kwa nini huyu 250,000 ananunua kuku wa kienyeji 20? Shilingi 200,000 huyu ananunua kuku wa kienyeji 20 ambao ndani ya miezi 6 kwa wastani hata wa kuku watano watano hivi utaona anaongelea kuku karibu 100. Unaweza ukasema wewe unazungumza tu lakini kiutendaji ni ngumu. Ni sawa, lakini nafuu utende upate changamoto na ujifunze. Ndio ninachotaka kusema hapa. Na haya yote ni maarifa. Maarifa ndio yanafanya huyu aamke saa 11 alfajiri, huyu aamke saa 2 asubuhi, huyu aangalie mitandao ya kijamii masaa 6 mpaka kichwa kimuume na macho yatoe machozi, alafu huyu atenge muda maalum wa kuangalia mitandao ya kijamii, lakini muda mwingi auingize katika kazi. Ni masuala tu ya maarifa. Kwa hiyo utaona mradi wangu wa namba 11 ni mradi wa kupunguza tatizo la ajira katika eneo ambalo upo, linaweza kuwa ni wilaya au mkoa au taifa, kwa kutumia mifano miwili tu ya bidhaa au huduma. Lakini yako mambo mengi sana unaweza ukayafanya pia ukapunguza tatizo la ajira. Ndugu zangu, wiki nyingine itaendelea zaidi kueleza aina za miradi, na kama nilivyosema, kumbukeni hapa nchini kwetu tuna miradi zaidi ya milioni 62. Kwa hiyo ukiwa na swali katika mada ya leo, karibu inbox uniulize, tutashirikiana vizuri tu. Na kumbuka, unaposikiliza haya mawazo ya miradi, na kama utatamani mradi mmojawapo, tunaweza kusaidiana namna ya kuanzisha mradi huu. Na kwa wale ndugu zangu ambao wangependa kuandika mipango ya biashara au business plan au andiko la mradi, yani project proposal, au unahitaji kutengenezewa profile ya kampuni yako au taasisi yako, logo au tovuti, yani website, na hujui kabisa kwamba utaanzaanzaje, utapata wapi watu ambao wanatengeneza vitu vya namna hiyo, tunaweza kuwasiliana ili uweze kupata huduma hiyo. Lengo langu ni kila mtu aweze kuanzisha mradi, kila mtu aone kila kunapokucha kuna tofauti na jana, lakini tupate ushuhuda, tupate witness, tupate testimony ambazo mtu anasema kweli mradi umenipigisha hatua kubwa sana kuliko kazi ambazo nilikuwa nafanya hapo nyuma. Yaani hiyo ndio shauku yangu kubwa. Kwa hiyo ukihitaji haya yote katika maana ya website, tunaweza kuwasiliana au kusaidiana ili uweze kufikia ndoto zako. Basi tutakutana tena kipindi kijacho tujifunze zaidi miradi, ujasiriamali na maendeleo. Bila kusahau wale ambao wanapenda kutunga vitabu na hujui utaanzaje kuandika kitabu chako, hujui utakwenda kuchapa wapi, hapa ni sehemu sahihi sana kukutana na mkufunzi ili usaidiwe namna ya kuandaa kitabu chako, kukichapa na kukiuza. Kwa majina naitwa Peter Mkufya, mkufunzi wa ujasiriamali, miradi na maendeleo. Tukutane tena wiki lijalo, na watakieni wakati mzuri. Asanteni na kwaheri kunisikiliza. Asanteni sana.